Hapa nchini Tanzania kumekuwa na jitihada za serikali pamoja na wadau kuhakikisha kwamba sekta ya madini inazidi kukua na kuwanufaisha zaidi wazawa. Na sasa kumekuwa pia na kuanzishwa kwa Jukwaa la Taifa la Madini ili kuhakikisha kwamba malengo ambayo yamewekwa ya kuhakikisha kwamba sekta ya madini inawanufaisha Watanzania na kutengeneza kiasi kikubwa katika pato la taifa yanafikiwa. Na sasa tuzungumze kwa kina tuweze kufahamu kile ambacho kinafanyika hivi sasa na Mhandisi Yahya Samamba ambaye ni katibu mtendaji wa Tume ya Madini nchini. Mhandisi Yahya, habari za hapo ulipo na karibu sana.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana ndugu yangu mtangazaji.
Ndio.
Asante sana, nimekaribia.
Naam, na kwa kwanza tu tunazungumza namna ambavyo sekta ya madini inakuwa na inazidi kuwanufaisha wazawa. Kwa tathmini ambayo mmeifanya hivi sasa, mmegundua kwamba lengo hili kwa ufupi tu tuambie, mmejiridhisha kwamba mmefikia kiwango gani?
Nakushukuru kwanza. Hii dhana ya ushirikishwaji wa Tanzania kwenye sekta ya madini ilifanyika mwaka 2017 kupitia sheria yetu ya madini ya mwaka 2010 ambayo ilifanyiwa marekebisho katika huo mwaka 2017. Katika marekebisho hayo kiliingizwa kipengele cha local content pamoja na corporate social responsibility. Local content ilikuwa katika kifungu cha 102 mpaka 104 na ile corporate social responsibility ilikuwa katika kifungu cha 105. Lengo la marekebisho hayo ni kuhakikisha kwamba sekta ya madini au Watanzania kwa ujumla wake wanaingia katika mnyororo mzima kwa maana ya ushiriki wao kuanzia utafiti, uchimbaji, biashara pamoja na uongezaji thamani, yaani kwa maana ya mnyororo mzima wa sekta ya madini. Hili lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kunufaika na sekta ya madini kupitia maeneo mbalimbali. Tunafahamu hapo nyuma haya masuala ya local content, especially manunuzi, vitu vingi vilivyokuwa vikinunuliwa mgodini vilikuwa vinatoka nje ya nchi. Huduma nyingi zilizokuwa zikipatikana mgodini zilikuwa zinatoka nje ya nchi. Sasa utaona katika sekta ya madini karibu asilimia 70 ya gharama ya uwekezaji katika miradi hiyo inakwenda katika haya maeneo, kwa maana ya manunuzi, ajira pamoja na mafunzo. Sasa serikali ikaona pamoja na kuchukua kodi, sisi sekta ya madini kwa maana ya wizara na tume ya madini tunasimamia zile kodi za mrabaha na ada ya ukaguzi, na wenzetu taasisi zingine kwa maana ya TRA wao wanaenda corporate tax pamoja na wengine wa halmashauri. Lakini ukiangalia mapato yote yanayotokana na kodi hauwezi ukalinganisha na gharama kwa maana ya ile fedha inayotumika katika hayo maeneo ambayo nimeyataja. Kwa serikali ikaona ni vyema basi tufanye marekebisho kwenye sheria zetu ili hizi gharama zaidi ya asilimia 70 zinazokwenda kufanya manunuzi nje ya nchi Watanzania waweze pia kunufaika nazo.
Ndio.
Ndio lengo zima la serikali kuhakikisha kwamba inaweza kurekebisha sheria yake na Watanzania wanaweza kuingia kwenye mnyororo. Sasa utaona marekebisho yalifanyika 2017.
Ndio.
Kwa maana ya kanuni za utekelezaji zikaandaliwa mwaka 2018 na ambapo Tume ya Madini ilianza mwaka wa 2018 mwezi wa 4.
Ndio.
Utaona wakati ule wa mwanzo asilimia ya ushiriki wa Tanzania katika maeneo hayo ambayo nimeyataja kwa maana ya manunuzi, mafunzo na ajira ilikuwa asilimia 46 2018.
Ndio.
2019 ikaenda asilimia 53 kwa maana ya ushiriki wa Tanzania, lakini sasa hivi tuko zaidi ya asilimia 65 kwa maana ya bidhaa pamoja na ajira pamoja na watu wanaofundishwa hapa nchini, asilimia 65 ni Watanzania na asilimia iliyobaki ndiyo bidhaa yanatoka nje ya nchi. Kwa upande wa ajira tuko asilimia 80. Na utakumbuka enzi za nyuma wakati wanakuja migodi tulikuwa tunaamini kwamba ni watu wa nje pekee wanaweza kufanya, lakini baada ya hizi juhudi kubwa za serikali tumeweza kupanda mpaka asilimia 80 ya ajira zote zilizoko mgodini ni Watanzania na asilimia 20 ni watu kutoka nje.
Sawa sawa. Basi licha ya maboresho ambayo yamefanyika, lakini tunaona kwamba katika zile asilimia za uwekezaji bado ambao wanatoka nje bado wanazo kwa kiasi kikubwa. Tutarajie lini sasa pengine hizi asilimia zinaweza zikaongezeka walau hata kufikia 50 kwa 50?
Kwa maana ya unamaanisha kwa maana ya mitaji?
Ndio.
Kama ambavyo umesema mwanzo, serikali ya awamu ya sita imefanya juhudi kubwa sana. Sasa unajua, unapoingiza kitu kipya kwenye jamii ambacho kilikuwa kifanyiki, unahitaji kutoa elimu kwanza kwa watu wako. Wizara ya Madini chini ya Mheshimiwa Doto Biteko tumeanzisha majukwaa ambayo tunashirikiana pamoja na wenzetu wa sekta binafsi, tunashirikiana na watoa huduma, lakini kwa asilimia kubwa sana tunawataka watoa huduma wa Kitanzania katika majukwaa hayo.
Ndio.
Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawapatia elimu. Elimu ambayo itawawezesha kujua kwanza jukumu lao, lakini kujua haki yao ya msingi katika kushiriki kwenye sekta ya madini. Na unafahamu kwamba kwa maana hii mitaji mingi sana kwenye sekta ya madini inatokana na mikopo. Kwa sababu sekta ya madini ni capital intensive, unakuta mradi mmoja unaweza kugharamia mpaka dola za Kimarekani milioni 300 mpaka 500.
Ndio.
Kwa hiyo fedha nyingi sana zilikuwa zinakopwa kutoka nje ya nchi. Tukawaelekeza wawekezaji wanaokuja ndani ya nchi kwamba sasa hivi tumebadilisha sheria zetu, tumebadilisha kanuni zetu, tunataka huduma ya mikopo ipatikane kupitia benki za ndani. Na naweza kutolea mfano mmoja, kuna mgodi mmoja ulikuwa unataka kwenda kukopa dola za Kimarekani milioni 150 kutoka nje ya nchi. Tukawaambia hizi mmezikosa ndani ya nchi. Wakasema wamefanya research yao kwa benki zetu ambazo ni za loko, zimekosa, hazina mitaji hiyo.
Ndio.
Sisi tukachukua juhudi binafsi kupitia Mheshimiwa Waziri alituelekeza, tukaita Umoja wa Mabenki Tanzania, tukakaa nao. Tukaambia jamani, angalieni kuna hii fursa ya nyinyi kutoa mikopo katika mgodi mmojawapo hapa nchini. Dola za Kimarekani milioni 150.
Ndio.
Tulivyoongea nao wao wanasema hizi 150 nyinyi hamna. Lakini sisi tunaamini wamekwenda kwenye benki moja moja. Sasa nyinyi kwa umoja wenu, kwa maana ya kuungana na mkichangia hii milioni 150 hamwezi kuifikisha. Tumefanya nao kikao cha muda mrefu, wakasema ngoja turudi kwa mabosi zetu tukaongee, kisha tutarudisha mrejesho.
Ndio.
Wamekwenda, walivyorudi wakasema katika milioni 150 wao wanaweza kutoa milioni 90. Kwa maana ya umoja wao.
Ndio.
Basi tukawafahamisha ule mgodi kwamba milioni 90 kati ya 160 zitoke ndani ya nchi. Na hiyo mgodi ukakubali. Baada ya kueleza nini ambacho kinatakiwa kufanyika, tukatoa approval. Wamechukua milioni 90 ndani ya nchi na milioni 60 wakaenda kukopa nje ya nchi. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake kwamba milioni 90 zitabaki katika benki ya ndani, zitakuza uchumi wa ndani, na hapo itasaidia hata kwa wale wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wa kati kuweza kupata mzunguko wa fedha katika mabenki ili kuwawezesha wao kukopa na kuendeleza miradi yao.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini si hivyo tu, hata zile huduma zingine wanaweza wakapata mikopo kupitia benki hizo ambayo itakuwa na riba nafuu, kwa sababu tayari tuna mzunguko wa fedha ndani ya nchi.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Awali ulizungumzia vitu viwili vikubwa ambavyo tuliona vikifanyika kwenye sheria ya madini mwaka 2017. Swala la kuhakikisha kwamba ajira, utaratibu wa manunuzi na vitu vingine vinakuwa ni hapa ndani kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya local content. Lakini pia kuna issue hiyo ya corporate social responsibility CSR, kuhakikisha kwamba hawa wawekezaji kitu wanachokipata pia wanaangalia namna ya kurejesha kwenye jamii. Mnatumia vipimo gani ama utaratibu gani kufuatilia kuona kwamba sasa haya yanatekelezwa kwa kiwango ambacho kinatakiwa?
Nakushukuru sana. Hili swala la corporate social responsibility ni wajibu wa makampuni au wawekezaji kuhakikisha kwamba ile jamii inayozunguka pale inanufaika na madini yaliyopo katika maeneo hayo. Tunafahamu kwamba madini ni kitu ambacho kinakwisha. Mgodi tunapokuwa unaanza mradi, kuna tunasema ile life of the mine. Mgodi utakuwa na miaka 10, utakuwa na miaka 20, miaka 30, lakini mwisho wa siku mgodi utakwisha na wataondoka. Sasa hapo kuna vitu viwili. Kwanza ni kuhakikisha kwamba wale wananchi siku ambayo unaondoka, wale wananchi wanabaki na nini katika mazingira yale. Ni lazima kibaki kitu ambacho kitawafanya wao waendelee kuishi. Kwa sababu wakati unaanzisha mgodi walipata ajira, vijana, wakina mama na wazee kupata ajira katika ule mgodi. Wakaacha pengine zile kazi zao za asili, pengine walikuwa ni wakulima au wafugaji, kwa maana ya kwamba tayari wameshapata ajira.
Ndio.
Lakini wewe ndani ya miaka 20 30 unafunga mgodi wako unaondoka. Kwa aina moja au nyingine unakuwa umeshawaathiri kisaikolojia kwamba sisi sasa ugali wetu tunapata pale. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba wale watu kwanza wanapata kazi endelevu, Ni lazima uanzishe miradi kuzunguka ile jamii ambayo ni miradi ya maendeleo. Hata siku mgodi ukifungwa, wao wanaweza wakaendelea na miradi ile.
Ndio. Sawa sawa. Sasa haya yote mnafanyaje kuhakikisha kwamba yanatekelezwa?
Lakini pia ni lazima waimarishe. Na kushukuru sana. Ili kuhakikisha yote yanatengenezwa, sisi Wizara ya Madini kupitia sekta ya madini tunashirikiana na halmashauri. Kwa sababu sheria inasema kwamba ule miradi ambayo inaandaliwa ni lazima mgodi pamoja na halmashauri husika ziweze kukaa na kukubaliana ni nini ambacho kifanyike katika maeneo yale.
Ndio.
Sasa mpango unapokuwa umekamilika na unapoanza kusimamiwa, ni jukumu la halmashauri pamoja na Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba ule mpango unaundiwa guidelines namna ambavyo mtakuwa mnausimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na miradi hiyo huwa inakuwa kila mwaka wa fedha unapokwisha, basi miradi hiyo inaundwa, inabuniwa tena na kuweza kutekelezwa katika mwaka wa fedha unaofuata. Kwa hiyo kuna guidelines au miongozo ya namna ambavyo jukumu la halmashauri ni nini, jukumu la mkoa ni nini, jukumu la Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha ni nini, na jukumu la Wizara ya Madini ni nini. Kwa hiyo kila mmoja katika eneo lake kunao miongozo namna ambavyo nahakikisha miradi inasimamiwa na inakamilika kwa maana ya thamani ya fedha ya migodi ile ya miradi ile ambayo inakuwa imekubalika.
Ndio. Naam, nakushukuru sana na kila la heri pia katika kutekeleza majukumu haya, lakini pia hasa ufanisi katika Jukwaa la Taifa la Madini ambalo limeanzishwa. Asante sana na kutakia kazi njema.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Asante sana.
Naam, shukran sana. Ni Mhandisi Yahya Samamba ambaye ni katibu mtendaji wa Tume ya Madini nchini, tukizungumza naye kuhusiana na baadhi ya maboresho pia na ufuatiliaji ambao unafanyika katika sekta ya madini, kubwa kuhakikisha kwamba wazawa ama Watanzania ndio wananufaika zaidi na rasilimali yao hii muhimu.